Leo nitaizungumzia historia na chanzo cha nchi ya Ukraine kuanzia nyuma kabisa hadi hapa ilipofikia. Fahamu uhusiano wake wa kihistoria kati ya nchi hizi mbili. Langu jina naitwa Ngalima, Instagram I am Ngalima. Nifuatilie huko kuweza kupata taarifa nyingi sana ambazo unaweza ukahabarika nazo. Mzozo ambao umekuwa kati ya Urusi na nchi ya Ukraine kwa miaka 8 sasa iliyopita unaendelea kuweka nchi hizo mbili mashakani, sio tu raia wao bali hata jumuiya za kimataifa. Mataifa haya ni jirani kama nchi zingine zilivyo. Nchi hizi mbili zina historia kubwa sana inayowaweka pamoja kuliko vile inavyoweza kuwatenganisha leo hii. Historia yao ilianzia karne ya 9 wakati Kiev, mji mkuu wa sasa wa nchi ya Ukraine, ilikuwa ni kitovu cha jimbo la kwanza lililofahamika kama Slavic lililoundwa na kikundi cha Waskandinavia waliojiita Rus. Jimbo hilo kuu la enzi za kati ambalo wanahistoria wanaliita Kievan Rus lilikuwa ni chimbuko la Ukraine na Urusi. Na Moscow ilianzishwa katika karne ya 12 kwenye ule uliokuwa mpaka mrefu zaidi wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Imani iliyodai kuwa ni ya Wakristo wa Orthodox iliyokubaliwa mnamo mwaka 988 na Vladimir wa kwanza wa Kiev au Mtakatifu Vladimir the Great, ambaye aliunganisha ufalme wa Rus kutoka Belarus ya sasa, Urusi na nchi ya Ukraine hadi katika bahari ya Baltic. Kutoka kwa idadi kubwa ya lahaja za Slavic Mashariki zilizozungumzwa zaidi katika eneo hilo, lugha ya Ukraine, Belarus na lugha ya Kirusi hatimaye zilikuzwa zaidi kutoka katika lahaja hizo za Kislavic. Hivyo nchi hizo kihistoria ni moja kabisa. Historia hiyo inayoingiliana kabisa inaonekana kuthibitisha kauli ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambaye hivi karibuni alitangaza kwamba Warusi na watu wa Ukraine wao ni watu wa moja, kwa nini mataifa mengine yawatenganishe? Lakini wataalamu wanasema kwamba licha ya asili hii kuwa ni moja, wakati wa karne 9 zilizopita uzoefu wa Ukraine umekuwa ni tofauti sana, kwani hatima yao ilikuwa inaamriwa na mamlaka tofauti ambazo zilikuwa zikigawanya nchi hiyo. Kati kati mwa karne ya 13, shirikisho la Rus lilishindwa kabisa na milki ya Mongol. Mwishoni mwa karne ya 14, kwa kutumia fursa ya kupungua nguvu kwa nchi ya Mongol, utawala mkuu wa Moscow na ule wa Grand Duchy ya Lithuania, ambayo nchi hiyo ya Lithuania baadaye ilikuja kujiunga na nchi ya Poland, iligawanya kabisa ardhi ya Urusi hiyo iliyokuwa ya zamani. Wakazi wake wengi sana si wa Orthodoksi wa Urusi, bali ni wale wa kanisa la Umoja wa Makanisa ya Kikatoliki ya Mashariki, ambayo hufanya ibada yake kwa lugha ya Ukraine, ambapo wao wanabaki kutambua kwamba Papa ni kama mkuu wake wa kidini katika nchi hiyo. Sehemu nyingine ya Ukraine ya leo yenye historia tofauti sana ni Crimea. Crimea yenye mahusiano makubwa sana na sehemu za Kigiriki na hata maeneo ya Kitatari, ambayo pamoja na vipindi vyote vya utawala vya Ottoman wao wamekuwa pamoja wakishirikiana na nchi ya Urusi. Karne ya 17, vita ya Jumuiya ya Madola ya Poland na Lithuania yalikuja pamoja wakishirikiana na Trabzon ya Urusi ilileta ardhi ya mashariki katika mto ambao uliokuwa ukifahamika kama Dnieper. Mto huu ulikuwa ni chini ya udhibiti wa falme za Kirusi. Mto huo ulikuwa katika mkoa ambao uliokuwa ukijulikana kama Left Bank huko nchini Ukraine. Hivyo hapa Warusi walisema hiyo sehemu ni sehemu yao na walifanya kama maeneo yao ya kuitawala. Katika karne hiyo hiyo, jimbo la Cossack kutokea huko nchini Ukraine lilikuwepo katika maeneo ya kati ya kaskazini magharibi mwa nchi ya Ukraine ya leo. Lakini mnamo mwaka 1764 kiongozi wa Urusi aliyekuwa akijulikana kama Catherine the Great alikomesha kabisa na akaendelea kupata maeneo makubwa ya ardhi katika nchi ya Ukraine ambayo baadaye yalidhibitiwa na nchi ya Poland. Hapa Urusi walijitanua vile wawezavyo kwa sababu Mongoli hawakuwa tena na nguvu, hivyo Ukraine ilibaki kuwa dhaifu na nchi ya Urusi ilijitanua kwa sababu ilikuwa na mabavu makubwa sana, na hivyo walipata eneo kubwa sana la kidunia. Katika miaka iliyofuata, sera iliyojulikana kama Russification ilipiga marufuku kabisa matumizi ya kusoma lugha ya Ukraine na watu walianzisha kubadili imani yao ya Orthodox ya Kirusi ili kuunganisha moja ya makabila madogo kabisa ya watu wa Urusi.
Wakati huo huo, uzalendo ulikita mizizi katika nchi za magharibi zaidi ambazo zilitoka kutoka katika nchi ya Poland, ambapo wengi wao walianza kujiita wana wa Ukraine ili kujitofautisha tu na Warusi. Lakini pamoja na karne ya 20 yalikuja mapinduzi kabisa ya kitofauti dhidi ya Urusi na kuundwa umoja wa Kisoviet ambao ulifanya upiganaji mkubwa zaidi na baadaye ukaanzisha fumbo mpya kabisa kwa nchi ya Ukraine. Ukraine Magharibi hatimaye ilichukuliwa na kiongozi wa Kisoviet aliyejulikana kama Joseph Stalin kutoka Poland mwishoni mwa vita ya pili ya dunia. Crimea ilihamishwa na Moscow hadi katika Jamhuri ya Ukraine ndani ya USSR katika miaka 1950, lakini inahifadhi uhusiano mkubwa na Urusi iliyoonyeshwa na meli katika Bahari Nyeusi huko Sevastopol. Na serikali ya Kisoviet iliifunga zaidi Ukraine kuliko hata awali. Kwa ushawishi wa Urusi, waliifunga mara nyingi zaidi na kwa gharama kubwa. Mamilioni ya wana Ukraine ambao tayari walikuwa sehemu ya USSR katika miaka 1930 tayari walishakuwa wamekufa njaa iliyochochewa zaidi na Bwana Joseph Stalin ili tu kuwalazimisha wakulima kujiunga na mashamba ya pamoja. Baadaye kiongozi huyo Bwana Stalin aliingiza idadi kubwa sana ya raia kutokea Jamhuri ya Kisoviet. Baadaye Stalin aliingiza idadi kubwa zaidi ya raia wa Kisoviet ambao aliwaingiza huko bila ya uwezo wa kuzungumza lugha ya Kiukraine na wenye uhusiano mdogo sana na eneo hilo. Na watu hao walioingiza huko walikuwa na uhusiano mdogo sana na wana wa Ukraine, ingawa lugha ya Kirusi ilikuwa ni lugha kuu katika maeneo hayo. Watoto katika shule ya msingi walijifunza lugha ya Kiukraine, vitabu vingi vilichapwa katika lugha hiyo pia. Na hata katika nusu ya pili ya karne ya 20, harakati yenye nguvu zaidi ya kitaifa ya Kiukraine ilikuwa katika muungano wa Kisoviet, na watu ambao walikuwa na elimu kubwa zaidi waliipata kutokea nchini Ukraine, na elimu yao kwa hakika ilikuwa ya juu sana. Mwaka 1991 muungano wa Kisoviet ulianguka, na mnamo mwaka 1997 mkataba kati ya Urusi na nchi ya Ukraine ulithibitisha uadilifu wa mipaka ya Ukraine. Katika urithi wa tofauti katika mikoa kati ya nchi hizo umeacha dosari kubwa sana ambazo mara nyingi huonekana kama pengo katika mataifa hayo. Kuna tofauti kubwa sana kutoka katika kila upande wa mto Dnieper unaofahamika kuwa ndio mto mrefu na utawala wa Kirusi. Kwa upande wa mashariki, mahusiano yana nguvu zaidi na wakazi wake wa Kiorthodoksi wanazungumza zaidi lugha ya Kirusi, ijapokuwa ni nchi mbili tofauti. Eneo la magharibi, karne kadhaa chini ya utawala wa serikali ya Ulaya kama vile nchi ya Poland na milki ya Austria na nchi ya Hungary, huwafanya wakazi wake huwa Wakatoliki zaidi na kuzungumza lugha yao wenyewe. Kila mtu huota ndoto yake mwenyewe. Wengine hutamani kurudi kwa kile wanachokiona kama nchi yao ya asili, huku wengine wanatamani kufuata mkondo huru zaidi wa maisha, yaani kufuata kile Urusi wanachokihitaji. Huenda hapa Urusi anaonekana tofauti sana, lakini vyombo vya habari vingi sana vya kimataifa hususan magharibi wameandika vitabu vyao, na huku katika mitazamo ya Kisoviet kuna mitazamo yao pia, na wao wana vyombo vyao vya habari vikiripoti mambo yao, na vile vile wana historia yao kubwa sana ambayo imeandikwa katika vitabu vyao. Na wengi wetu tumekuwa tukisoma sana vitu kutokea magharibi na tunakosa vile vya Kisoviet. Hapa tunakosa kabisa kuchanganya, yani tumuelewe yupi yupo sahihi au yupi hayupo sahihi, na hivyo tumebaki sana kusikiliza upande mmoja. Huenda picha likawa kubwa sana kuhusiana na nchi hizi mbili, lakini hatufahamu ili zaga litaendaje. Cha msingi wewe ungana nasi tu, na hii ilikuwa ni historia ndogo sana dhidi ya mataifa hayo mawili ambayo yameelezewa wapi yametoka, kutoka Rus katika karne ya 4 mpaka hivi sasa katika karne ya 21. Je, ni yapi yatafuata? Basi cha msingi uandamane nasi na utufuatilie zaidi na zaidi. Mimi Ngalima, Instagram I'm Ngalima.